Ninaomba nikusalimie wewe rafiki, wewe mwanafamilia wa familia hii ya channel ya Dr. Chris Mauki. Hongera, karibu, asante sana. Familia inazidi kukua. YouTube wametu acknowledge na kutupongeza kwa kutupa Silver Award mwaka huu, na ninaomba nikupongeze kwa sababu ya kuwa mwanafamilia hapa. Mambo unayojifunza katika channel hii ni mambo katika mafungu matano: familia, mahusiano, ndoa, malezi pamoja na maendeleo binafsi katika maisha yako. Ili uweze kufanikiwa kwenye maisha, si tu unahitaji pesa, si tu unahitaji mtaji, lakini kuna watu unawahitaji. Na watu hao wamegawanyika katika makundi manne. Na hapa ninapata topic ya kukusaidia katika maisha yako. Watu wanne unaowahitaji kufikia ndoto yako. Watu wangapi? Watu wanne. 4 people that you need kwenye maisha yako. Watu wanne unaowahitaji ili kuweza kufikia ndoto zako. Ndani yetu Mungu ametupa ndoto, ametupa dhumuni, kusudi la kuwepo katika maisha haya, kwa sababu kuna kitu anataka tutimize tunapokuwa hapa duniani. Whether mwalimu, whether mfanyabiashara, whether mchungaji, whether mtu gani, kuna kitu ambacho umekuja kufanya na hakuna aliyepotea njia kufika hapa duniani. Haijalishi ni mazingira gani unapita. Lakini sasa ili kufikia ile ndoto ambayo Mungu ameiweka ndani yako au unayo ndani yako, kuna watu wanne unawahitaji ili kufikia ndoto hiyo. Mtu wa kwanza, unahitaji mtu wa kukutia moyo. Unahitaji mtu wa kukutia moyo. Mara nyingine utagundua kuna marafiki wako katika maisha yako, lakini kuna mmoja au wawili au marafiki fulani ambao kiukweli wamekuja kukutia moyo. Kumbuka, unahitaji mtu wa namna hii kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu mapito yapo, kukata tamaa kupo, kukatishwa tamaa kupo, kufeli kupo, kupata hasara kupo, kufiwa kupo, nyakati ngumu zipo, huzuni zipo, nyakati za machozi pia zipo. Unahitaji mtu ambaye anaweza akawa hana shule, anaweza akawa wa kawaida, lakini yupo kwa ajili ya kukwambia, Geoffrey, songa mbele. Chris, unaweza. Kevin, hebu jaribu hichi kitakusaidia. Mtu wa kukutia moyo na kukwambia kwamba unaweza. Unahitaji mtu wa hivi kwenye maisha yako. Ukikosa kabisa, kuna nyakati utalala flat, kwa sababu wa kukukatisha tamaa ni wengi kuliko wa kukutia moyo. Muombe Mungu akupe mtu huyu wa kwanza wa kukutia moyo, na kama unaye katika maisha yako, mfurahie, mwambie high five my good friend, thank you very much, kwa sababu Mungu amekuweka karibu na mimi kunitia moyo. Mtu wa pili unayemhitaji katika maisha yako ni mshauri. Unahitaji mtu wa kukushauri, unahitaji mtu wa kukuonyesha njia, unahitaji mtu wa kukuongoza, unahitaji mtu wa kukumenta, unahitaji mtu ambaye yamkini hafanyi sana kama unavyofanya, lakini uelewa wake ni mkubwa kuliko wa kwako. Yamkini anafanya vile ambavyo unafanya, lakini anafanya kwa uzuri zaidi. Amekutangulia kiumri, amekutangulia labda ki exposure, amekutangulia kufanya hivyo unavyofanya. Usijaribu kupambana mwenyewe kama vile wewe ni fundi wa kila kitu. Hapana. Fahamu kuna watu ambao wana uwezo wa uelewa kuliko wewe, na yamkini walikuwepo kwenye hiyo game unafanya wewe kuliko kabla ya wewe. Tafuta mtu ambaye atakuwa mshauri, mtu ambaye atakwambia hatufanyi hivi, tunafanya vile, hatuendi namna hii, tunaenda vile. Usianze kuwekeza hapa, anza kuwekeza hapa. Mtu ambaye atakwambia ukifanya hivi tegemea hivi, ukijaribu hivi tegemea vile. Kwa njia ambayo umepita tegemea kufika maeneo haya. Ziko hasara na hizi na hizi utakutana nazo, lakini unaweza kufanya hivi kuziescape. Upata mtu wa kukwambia hivi ndivyo tunalipa kodi na hivi ndivyo ambavyo tunafanya ili kodi isiweze kuwa kubwa sana. Hivi ndivyo tunafanya ili watu waweze kupata impact kubwa. Hivi ndivyo tunafanya ili uweze kuwa na mahusiano mazuri na watu ambao wanakudai. Hivi ndivyo tunafanya ili kuweza kuagiza mzigo au kuweza kuexport. Pata mtu atakaye kushauri. Na ukishauriwa, shaurika. Ukishauriwa, kubali ushauri. Mtu wa tatu atakayeweza kukusaidia katika maisha yako tunamuita ni fandara, mtu ambaye Mungu atakupa, ambaye atawekewa mzigo kukusupport kifedha, atawekewa mzigo kukuboost pale unapokwama. Mara nyingine kuna watu wengine unamwangalia kabisa, kuna kabisa huyu sio wa pesa, lakini nikimuomba ushauri atanipa. Kwa nini? Kwa sababu yule ni wa ushauri. Lakini kuna mtu ambaye from nowhere anakwambia nikusaidieje, Umekwama wapi? Na mara nyingine hakwambii nikusaidieje au umekwama wapi, lakini unapotindikiwa na ukafika kwenda kumwambia nina uhitaji wa kiasi fulani, please nisaidie, hana shida kubwa sana kukusaidia kifedha, kwa sababu ndani yake amewekewa mzigo, kwa sababu ndoto yako kuna mtu wa kuisupport. Naomba nikwambie, ukiona ndoto yoyote ulionayo kwenye maishani, muombe Mungu akupe watu hawa, na usisahau kuomba Mungu akupe watu wa kukusupport kifedha, kwa sababu naomba nikwambie ukweli, sio ndoto zote utaweza kuzisupport wewe mwenyewe kifedha, sio ndoto zote mitaji utakuwa nayo wewe mwenyewe, na hata kama umejiandaa kimtaji, yamkini hautatosha huo mtaji. Muombe Mungu akupe watu wa kukusaidia kukuboost ndoto yako ili iweze kwenda mbali, watu ambao watakukusaidia kukutengenezea mazingira ya kuongeza fedha zako ili uweze kwenda mbali kwenye ndoto yako. Na mtu wa mwisho, whether kama unaamini au huamini, Mungu yupo au hayupo, naamini yupo, anafanya kazi kubwa sana katika maisha yetu na maisha yangu. Muombe mtu akupe mtu wa nne, Mungu akupe mtu wa nne, mtu wa kukuombea. Yamkini huyu mtu utamjua kwamba anakuombea au humjui kwamba anakuombea, lakini yuko somewhere ndani yake ana mzigo kwa ajili ya kazi yako, ana mzigo kwa ajili ya ndoto yako, ana mzigo kwa ajili ya watoto wako, ana mzigo kwa ajili ya ndoa yako, ana mzigo kwa ajili ya biashara yako, ana mzigo kwa ajili ya huduma yako. Yamkini anakufuatilia tu Instagram, social media, Facebook, hamjawahi kuona, lakini ndani yake amepewa kiu ya kukuombea. Muombe Mungu akupe watu hawa, whether utawajua au hautawajua, wawepo sehemu kuhakikisha wanamwambia Mungu kuhusu wewe na ndoto zako, wanamwambia Mungu kuhusu kumkumbusha kuhusu kufanya kitu katika maisha yako na katika huduma yako. Hawa ni watu wazuri kwa sababu kupitia maombi yao na wanavyokunyanyua, maombi yao yatakusaidia kukutana na wale watia moyo, maombi yao yatakusaidia kukutana na wale washauri wazuri na sahihi, maombi yao yatakusaidia kukutana na wale wanaokusaidia kifedha. Hawa ni watu ni muhimu, yamkini huwajui, hawana elimu, hawajasoma, hawana exposure, hawajaenda kokote, hawajatembea kama wewe, lakini wanaweza kukupeleka na kulipeleka jina lako katika maombi. Usikose mtu wa namna hii ambaye anaweza kukusaidia kukuombea. Hawa ni wale watu ambao wanakuambia usihofu, nitakuombea. Umefiwa, anaratana anatarambirambi, unategemea atakutumia Tigo Pesa, M-Pesa, anakuambia nitakuombea mpendwa. Mshukuru kwa sababu wako watu wametumwa kwa sababu ya kukubeba peke yake katika maisha yako. Watu hawa wanne, ili uweze kufikia ndoto zako, unawahitaji sana. Unamhitaji mtu wa kukutia moyo, unamhitaji mtu wa kukushauri, unamhitaji mtu wa kukusupport kifedha, lakini vile vile unamhitaji mtu wa kukuombea. Usiache kuwatafuta watu hawa wanne na Mungu akusaidie. Naitwa Dr. Chris Mauki.